Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutana mkutano kwenye zote matumizi kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy na Harmonize, jeshi kama jeshi yao yao. Harmonize bana, sasa hivi yuko zake kule Australia, anapiga show zake kule na Single Again Tour, ameamua kuifanyia tour kabisa. Ametoka USA lakini sasa hivi amefunga safari, ameelekea kule Australia ambako ndiko anakwambia kwa mpenzi wake Biliana, mwanamke ambaye waliweza kuachana kwa sababu Biliana alimwambia bana, mimi kama nataka tuweze kuishi wote mimi na wewe, basi naomba tusiishi Tanzania bali twende tukaishi Australia kama unanipenda kweli. Ni kulingana na maelezo ambayo Harmonize mwenyewe aliweza kuyatoa kwamba Biliana kilichosababisha wakaachana ni kwa sababu Biliana alimhitaji wakaishi wote kule Australia, lakini Harmonize akasema kwamba siwezi kwenda kule kuishi nikawacha Tanzania wenzangu kwa sababu ya mwanamke, ikabidi ampige chini akamwacha akaenda zake huko Australia Biliana. Sasa yuko kule anafanya shows tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti pia, na anakwambia this time anataka arudi sasa nyumbani kwa ajili ya mapambano na wasanii wa kutokea hapa Tanzania. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti taarifa, anakuambia kwamba jamani, yeye anafikiria kwa sauti, anatafuta msanii ambaye anatokea Tanzania ambaye mnamwamini, msanii ambaye mnamwamini kwamba huyu anaweza kwenda kwenye battle na Konde Boy akaimba pakawa pamoto. Nakwambia yeye anakwambia ni kwenda pale Mkapa Stadium, uwanja wa Mkapa pale, waingie battle na msanii ambaye una hakika kabisa huyu hapa mnamwamini, huyu mwamba huwa ni hatari, na huyo msanii awe na nyimbo at least nyimbo 100. At least awe na nyimbo 100, kuanzia 100 ndo anaweza kupambana naye. Kwa maanake hapa tunamuona Alikiba, tunamuona Diamond mwenyewe, tunamuona labda wale ma legend wa zamani kama kina Red JD, kina Professor J, wana nyimbo nyingi sana wale watu, wana nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo Konde Boy anakuambia yeye anatafuta mtu wa hivyo ambaye anaweza kuimba, akaweza kama mtu ambaye anaweza akaimba full band live performance, wakaweke pale battle kwenye uwanja wa Mkapa. Maanake anasema kwamba yeye ndo number one, anajiona yeye ndo number one. Kwa hiyo anaona kabisa ili kudhihirisha kwamba yeye number one lazima hii mambo aifanye ili kudhihirisha ukubwa wake Harmonize. Amesema kwamba ni wasanii kutokea Tanzania lakini pia East Africa, akijitokeza yeyote kutokea Kenya, Uganda, basi aje waweke battle na Konde Boy. Amesema kwamba mimi nafikiria tu kwa sauti, nafikiria kwa sauti tu jamani hapa. Na nahitaji one on one show, a hit to hit with any Tanzanian artist you trust, ambaye mnamwamini nyie. Anasema kwamba no featured song or collab in this, kwamba haitakiwi sasa huyu msanii ambaye tunakupanda naye jukwani haitakiwi asiwe na nyimbo ya ile ya kushirikishwa au ya kushirikisha. Manake Diamond tunafahamu magoma yake mengi yale makali ambayo yametembea yote ameshirikisha. Kwa mfano tukichukulia Yope remix kashirikishwa, lakini pia tukimchukulia labda Inama kamshirikisha Fally Ipupa. Nyimbo nyingi za Diamond ambazo zimefanya vizuri ameshirikisha watu. Konde Boy anakuambia wasimame tu na nyimbo ambazo wasimame kama ni jukwani, basi wasimame na nyimbo ambazo ni za soul artist, yani mtu kama mtu, Harmonize kama Harmonize, alafu Diamond kama Diamond, kama ni Rayvanny kama Rayvanny, hajashirikisha wala kushirikishwa. Kwa mfano Tetema, nyimbo ya Rayvanny, ile ni featuring, wameshirikiana pamoja na Diamond, kwa hiyo ile itapigwa chini, waimbe live performance bila nyimbo za kushirikisha wala kushirikishwa. Tuone nani atakuwa ni bora. Alafu akasema kwamba call me number one Konde Boy, Konde Boy number one. Manake Konde anajiamini kweli kweli kwamba sasa hivi yeye ndo msanii ambaye anafanya magoma makali, ndio maana anapata hadi confidence ya kusema kwamba jamani, natafuta hilo battle liweze kufanyika pale Benjamin Stadium, tuone nani ni nani, tusiweke nyimbo za kushirikishwa, tuone nani ataweza, ni yupi, kwa sababu anajiona yeye ndo hitmaker. Kina Marioo kina nani ambao wanajisifiaga wote wanajua kuimba. Kwa Konde Boy ni cha mtoto, ni watoto wadogo sana na mtasubiri mno kuweza kumfikia. Ameweza kuposti video tofauti tofauti ambazo zinaonyesha pia yuko kule Australia.
Kwa ajili ya show zake ambazo zinaendelea kule, tour yake. Mambo ni mazuri kikweli. Kijana anapambana sana, anapambana kuhakikisha anafika mbali zaidi kimziki, atoke hapo ambapo yupo aweze kwenda mbali. One day naye pia aweze kujaza hata ma stadiums kama ambavyo anafanya kina Burna Boy, vitu kama hivyo. Lakini Konde Boy hakuishia tu hapo, anakuambia kwamba yeye kujiita hitmaker ni kujikuta kama vile wanatengeneza beef na watu ambao pia wanajiita ni mahitmaker, lakini asivyo anakuambia anatengeneza good music, miziki mizuri. Kwa wale wengine mnaojiita mahitmaker, basi endeleeni kujiita, lakini yeye anajiita ni mtu ambaye anatengeneza mziki mzuri. Huyo ni Harmonize na maneno yake. Asifu kidogo Harmonize kapoa, hana zile mambo nyingi sana kivile, hana mambo mengi ya kuongea, kujikuta, kufanya nini, lakini ndio hivyo. Mara moja moja akijisikia anawashtua watu mashabiki muweze kujua kwamba bado nipo, sijapotea. Wasema bro, kumbe Kajala ndo alikuwa anakupa wasema kama bro, kumbe Kajala ndo alikuwa anakupa kiki mjini. Sasa hivi tunaenda kukusahau, yani hauna trending yoyote wala hauzungumzii popote. Yani kifupi ni kwamba wahuni tumeshakufungia vioo na wala hausikiki popote. Wasema kwamba hivi wewe uko Tanzania hii au uko wapi? Harmonize hasikiki tena kwa kipi hasa? Wanasema kwamba who this red supposed to be? Wanasema kwamba well, thank you Harmonize for posting me. Sema you will always be my zadi. Wanasema kwamba big hivi ukirudi WCB utakuwa unaimba nini kwa mfano? Wanasema kwamba I'm just trying my best to become a famous music artist. Wanasema kwamba keep making history Konde Boy, we are so proud of you. Wanasema kwamba kidato cha tano mwaka wa kwanza na wa pili tupo Tanga. Okay. That girl going crazy for you big man. Wanasema kwamba meaning of worldwide when back just bring prover for me I'm your fans. Wanasema kwamba where can we buy ticket for a Melbourne show? Naona hapo wamecomment watu wengi kizungu, inaonekana kwa sababu pia Harmonize anaongea sana Kiingereza, ndio maana pia wanajitokeza comment kwenye page yake Instagram wanakuwa ni wazungu wazungu wengi. Wanasema kwamba gang for life, mwamba wa show mbovu, anza leo safari yako kupungua uzito. Okay, matangazo. Wanasema Konde Boy, call me number one, nakupenda sana mzee baba, nakupenda mno. Sina shida kabisa na wenye vielehele. I really love you maniga. Na ku appreciate sana since then. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila wakati tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye ndapo ja Akibrace. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kuendelea kupata update zote ambazo daily sisi tunahakikisha tunakusogezea ewe kipenzi mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.